Mimi naitwa Mchungaji Nsokigwe Ndwanga Mwarusamba, nafanya kazi na KKKT Dayosisi ya Konde na ni mkuu wa jimbo la Kusini. Makazi yangu yako pale Ipinda.
Na leo hii mmefanya ibada. Ibada hii inalenga nini?
Ibada yetu ya leo lengo lake kubwa ni kuomba pamoja. Ndio maana jimbo la Kusini tuliwaalika wenzetu toka pande zote za Dayosisi ya Konde, majimbo yote 7, ili waje pamoja tupate kuomba mambo hayo ambayo yamedhihirisha katika ibada hii. Tumeombea serikali, tumeombea kanisa kwa ujumla wake, kanisa, dayosisi na jimbo hili, tumeombea amani, tumeombea mambo mbalimbali.
Na kumekuwa na changamoto ya baadhi ya watumishi wa KKKT kukumbwa na masahibu mbalimbali, ikiwepo mchungaji kutaka kuchomewa nyumba yake moto akiwa ndani, lakini pia katibu kufyekewa mashamba yake. Ibada hii inakwenda pia ama inalenga masuala haya?
Hapana, hailengi masuala hayo. Sisi tulichagua tu kama jimbo tuje tufanyie maombi hapa. Sisi Waluteri tuna kawaida ya kufanya maombi, na hasa mkazo wangu mkubwa mimi katika jimbo hili ni kwamba tunaenda mahali mahali tunafanya maombi. Kwa safari tulichagua hapa na kuwaomba wenzetu majimbo mbalimbali tuje tuombe pamoja. Pamoja na kwamba limejitokea swala ya kumsaidia mchungaji kama mlivyoona ndugu mtangazaji katika ibada hii, kwamba tuipenda tu tufanye matendo ya huruma kwa mchungaji mstaafu ambaye nyumba yake bado haijaisha na haina madirisha. Na juzi tu hapa imetokea vijana wasiojulikana wamekwenda kusukuma yale madirisha usiku, na kwa sababu wamepanga matofali dirishani, wamesukuma na kuyamwagia pembeni huko. Na si katika ibada hii tuliamua katikati ya maombi tufanye changizo kwa ajili ya kutengeneza madirisha ya mchungaji na milango yake.
Na kuna kadhia imewapata watumishi kutokana na mgogoro ambao uliopo, kama hao kufyekewa mashamba kwa katibu, lakini pia kutaka kuchomewa nyumba moto. Hatua gani kama jimbo ambayo imechukua mpaka sasa hivi kuhakikisha kwamba mnakomesha hasa vitendo hivi havijirudii?
Sisi hatua kubwa, kwa sababu hatuna panga, hatuna bunduki, hatuna silaha yoyote, hatuna vifaru. Sisi ndio maana tuliamua kumwomba Mungu. Kwa Mungu pia anaweza kaingilia kati, kwa sababu Mungu ndiye anayeweza yote na hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Na imeonekana waumini wa KKKT wakisali nje ya kanisa. Hii inaashiria nini?
Inaashiria kama unavyojua zikiwepo changamoto za kung'aniana kanisa. Kwa sisi kama KKKT tuliamua kunyosha mikono na kuamua kusali hapo pembeni, hasa katika ushirika wa Makwale kwa mchungaji huyu Mwakifuna hapa Mwakifuna, ambaye pia umeona pale tumefanyia changizo kwa ajili ya nyumba yake hapa nyumbani.
Hatima haya ni nini, mkuu wa jimbo?
Hatima yake sisi tunamwangalia Mungu anayejua mwanzo na mwisho wa kila jambo.
Nini unapenda kuhasa wachungaji wengine juu ya migogoro, lakini pia kuchunga vyema kondoo wakati tunaelekea mwisho huu wa mwaka wa 2022?
Ni kuwa na roho ya uaminifu na kuridhika na ulicho nacho. Usiporidhika unaweza ukaingia kwenye migogoro.
Bwana, haleluya. Kwa nini itaufunua ukuu wa Bwana? Maana hatujaja kutangaza propaganda, tumekuja kumtangaza mfalme mwenye nguvu. Yeye wafalme wote watainama kichwa, atasema wewe ni Bwana. Na sisi tunamwambia Bwana ya kwamba ardhi ya Kyela, ardhi ya jimbo la Kusini, ardhi ya KKKT Dayosisi ya Konde, na wote wenye mwili wanaokaa wauinue utukufu wa Bwana ili yeye ajitukuze kwenye haya malango. Haleluya! Wanaokubaliana na mimi punga mikono ya kwamba hatujaja hapa kupigana vita vya kimwili, tumekuja kuutangaza ukuu wa Bwana. Haleluya! Kwa hiyo ndani yako usibebe jazba, usibebe chuki, usibebe magomvi. Achilia roho ya msamaha hata mahali ulipoumizwa, ili Bwana achukue nafasi ya kupigana kwenye mambo ya kwake. Haleluya! Anasema, Baba, mimi nimetoka ulimwenguni, lakini hawa nimewaacha, lakini naomba uwalinde. Inawezekana kuna vitu vingi vingekuwa vimehatarisha maisha yetu, lakini ombi la Yesu limesimamisha ulinzi juu yetu. Ombi la Kristo alilotuombea limesimamisha usalama juu yetu. Sisi tumuinue Yesu. Tunapoingia kuomba, usifanye kama unayekuja kushangaa, umekuja kuwajibika. Haleluya! Akiinuka mwombaji akitangaza habari ya jambo la kuomba, tangaza ufalme wa Mungu. Tunatamani tuiombee rehema ardhi hii, tuiambie ardhi hii, umesikia mambo mengi, ardhi huwa ina masikio. Samehe ni habari ya kusikia uzuri wa Mungu. Sasa umesikia manunguniko mengi, ardhi tunafuta hayo manunguniko. Sikia ukuu wa Mungu sasa, maana ni majira ya ufalme wa Mungu kumiliki. Haleluya.
Namshukuru Mungu ambaye anatupa nafasi hii, na mimi ninachotamani ni